Mimi naomboleza kifo cha Raila Amollo Odinga. Raila tumeshangaa sana.
Wakazi wa kaunti ya Mombasa wameelezea huzuni kuu na mshtuko mkubwa kufuatia kifo cha aliyekuwa kinara wa Azimio la Umoja na kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Amollo Odinga.
Niko kwa huzuni sana kwa sababu baba ameniacha, na si baba wa peke yangu, ni baba wa taifa yote.
Ni pigo kubwa sana kumpoteza mzee, na yote ni mambo ya Mungu, wakati wake umefika. Sisi kitu kikubwa tunasema kuwa Mungu ana mkono mkubwa, anafanya vile anavyotaka.
Kifo chake kilichotangazwa rasmi leo asubuhi kimeibua hisia mseto za maombolezo, heshima na kutafakari juu ya mchango wake mkubwa katika siasa, demokrasia na haki za wananchi nchini.
Kwa majina naitwa Abubakar Maganga, mimi ni mkaaji wa Mombasa, na kwa kusema ule ukweli, Raila alikuwa mpiganaji wa demokrasia. In fact, kwanza alipigana sana demokrasia kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata haki ambazo zinastahili kupatikana. Tukiangalia katiba ambayo tuko nayo kwa sasa, ambayo tunaitumia kwa sasa, yeye ndio mwanzilishi na wao ndio walichangia sana, kusema ule ukweli, kuhakikisha kwamba katiba mpya inapatikana.
Naitwa Gladys, mkaaji wa Mombasa, niko hapa Splendid. Nimesikia habari saa 1 eti baba amekufa. Sijui baba amekufa aje, sikusikia ugonjwa wake, lakini hiyo kitu imeniuma sana. Sielewi mbona baba amekufa na amekufa aje.
Maandalizi ya kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi huyo yameanza huku taifa likisubiri ratiba rasmi ya mazishi kutoka kwa familia na kamati ya kitaifa.
Ningeomba sisi wananchi, this is not the time kuanza maneno ya propaganda ya kusema ile na ile isiyo na maana, lakini ningependa watu waomboleze na wakijua huyu alikuwa ni hero.
Raila Odinga ameacha historia kubwa, siasa iliyojaa msimamo ya haki na urithi wa kupigania Kenya bora.
My name is Samuel Okoth Gwama. Kwa upande wangu mimi nimehuzunika sana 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 sana. Nilijua hii this time round baba analeta ile chungwa moja maisha bora. Sasa sijui tumebaki mayatima ndugu yangu. Sisi kama sisi watu wa ODM ametuacha mayatima.
Yeye ndiye alikuwa mtetezi wa maGen Z. So hatuna uwezo sasa, hatujui nchi itatupeleka vipi.
Na nikiripotia SwahilipotFM nikiwa kaunti ya Mombasa, jina langu ni Samuel Mutethia.
Swahili inatuleta pamoja ndani ya SwahilipotFM 91.7. Marhaba.